Karibuni tena kwenye channel yetu ya Draft Kipaji. Leo tunaenda kuangalia mabano. Mabano ni moja ya michezo ambayo ni salama na michezo pendwa ambayo huwa inachezwa na baadhi ya watu. Sasa ukitaka ku master michezo ambayo ni mepesi ya kupeleka, mfano unaenda kwenye kijiwe unapeleka mchezo ukapata matokeo, mojawapo ni mchezo wa mabano, au umepeleka michezo yako ya meja umeona imetoa sare, au unashinda kwa shida kwa mtu, unaweza ukampelekea mabano, unaweza ukampelekea nugza, ambayo nugza tumeangalia, lakini mabano tunakuja kuangalia leo. Sasa mabano ni kuanzisha kete hii hapa. Ukianzisha kete hii, wengi huwa wanacheza hivi au wanacheza hivi, ambapo akicheza hivi, ukicheza hii tunaita mabano mixer, tunaita mabano mixer. Lakini leo hii tutaiangalia, lakini kwa leo tunaangalia kwanza hii, ambapo hii unaziba. Umeona maana ya kuziba hapo ni kuwa hapo unataka uangalie upeleke kwenye kopi yenye mabano. Hapo basi napo pana wachezaji wengi, kuna wachezaji hawa ambao hawa hapa ni wachache sana, ni wachache kuwapata, lakini kibingwa unatakiwa ujue akicheza hivi unacheza vipi na akicheza hivi unacheza vipi. Lakini kwa sasa tuangalie akicheza hivi, ambao akicheza hivi unachukua hii unaweka hapa, na pia unaweza akicheza hivi anakuruhusu wewe michezo, kwa sababu akicheza hivi unaweza ukacheza hivi. Umeona? Maana akija hapa unakuja hapa, tayari ni mchezo mwingine. Alafu anaweza akacheza hivi. Akicheza hivi kuna mchezo ambao haufahamiki sana, huu hapa ambao unapiga. Huu nao ni sare. Unapiga unakula kwenda hivi, naye anakula kwenda hivi. Ambao wewe utatoka, unaweza ukatoka hapa, akatoka hapa, au ukatoka na hii hapa, akatoka hapa hapa pia. Umeona? Huu nao ni sare. Lakini mchezo ambao ni common unafahamika na wachezaji wengi ambao akiweka hivi anaweka hapa. Ambapo huyu sasa ndo anakuja meja. Huyu aliyepeleka mabano anacheza hapa. Umeona? Hapa pana wachezaji sare. Mchezo ambao kutafuta sare ni huu hapa. Huu ndo mchezo wa kutafuta sare. Lakini kuna wengine wanacheza hapa. Umeona? Anamaliza kabisa meja mpaka mwisho. Mbeu akimaliza meja mpaka mwisho, wewe unachotakiwa unatakiwa umpige hapa. Ukimpiga hapa hawezi kutoka hivi na kwa limeisha. Umeona? Kwa hiyo ukimpiga hapo yeye, ukipiga hapa wao huwa wanatoka na hii. Umeona? Wewe ambapo hapo unapiga hapo unakula hapa. Wao huwa ukisema ashike hivi inakuwa mbovu hilo goli. Umeona? Hivi hivi unaweza ukamzungusha hapa. Kesho ukawa umeshika hizi mbili inakuwa goli. Umeona? Kwa hiyo hapo kila hivi wao wanapiga hapa kiboko. Umeona? Ambapo hapa wakipiga kiboko kuna michezo mingi. Unaweza ukachukua hii ukaweka hapa au ukachukua hii ukaweka hapa. Yote zote step. Umeona? Ambapo sasa ukichukua hii ukaweka hapa, pia bado pana wachezaji wengi. Kwa mwingine anaweka hapa, kuna mwingine anakupiga kiboko. Tuangalie kwanza anayekupiga kiboko. Akikupiga kiboko, wewe unachukua hii unaweka hapa. Umeona? Ambapo yeye akisema aje hivi, unapiga tu kiboko hapa unashika. Akisema aje hivi, wewe unashika hapa. Umeona? Hawezi akacheza hivi, utaenda kingi kiurahisi, utaweka tu hapa kingi. Kwa hiyo sasa yeye lazima aje huku. Akija huku wewe weka hapa. Umeona? Akija hivi unamrusha, anaingia huku, unashika huku. Umeona? Ambapo yeye anakuja huku, wewe unashika huku. Umeona? Sasa hapa yeye analazimika atoe hii, ni kete ya lazima.
Kwa mfano akisema acheze hivi, si unamrudisha hapo, unakula, unapiga hapo, unakula hiyo kingi, inakuwa limeisha. Yeye hapo kiteke lazima akupe hii ya bure, unakula afu aje aombe. Akiomba hapo unachukua unaweka. Anakuja anaomba tena. Akiomba tena unachukua hii unaweka. Umeona? Hapa anatakiwa atoke. Kete hizi step zote ni za lazima. Lazima yeye atoke hapa aje huku. Kwa sababu akibaki mstari huu, akibaki hapa mtego wetu bado ule ule ule. Kuna mpigo unarudisha hapo unakuwa umemfunga. Kwa hiyo ukishika hapa unaweka hapa. Akija hapa unafanyaje? Kuna wengine wanacheza huku sijui, lakini step nzuri na haraka ni kucheza hapa. Hapo unakuwa unatega. Umeona? Akisema aje hapa, wewe unashika hapa. Umeona? Akisema aje hapa, wewe unashika hapa. Ambapo hata akisema aje huku, wewe unashika hapa. Huku hawezi kuja, analiwa kingi. Na hapa analazimika yeye kucheza huku. Ila kwa mfano akicheza hapa, ukishika hapa, akarudi huku, ambapo hapo unapiga hivi, unapiga hivi, unapiga hivi, inakuwa imeisha. Kwa hizo zote zimechezwa kwa sababu hizi step zote zilikuwa ni step za lazima. Hizi step ambazo uliweka hivi, uliweka hapa kwa lengo hapa asitue, patakuwa akitua hapa pana mtego na akitua hapa panakuwa pana mtego. Sasa hapa tuangalie tena staili nyingine ambapo hapa umepiga umekula, umekula, umesema hapa amepiga hivi, umekula, umekula, umeweka hii, amepiga hivi, umekula, umekula, unaweka hii, mwingine anaweka hii. Ambapo akiweka hii unapiga tu vile vile, itarudi tu ile ile, unachukua hiyo unaweka hapa, anakuja hapo, mwingine anaweka, unaweka hapo, mwingine anaweka hapa, ukiweka hapo unamzungusha tu vile vile. Umeona? Unakula, anakuja hapa, unaweka hapa, anatakiwa aje hapa, kwa sababu akisema sijui ajishike huku, na unarudisha hapa. Umeona? Kwa hiyo ukiweka hivi anakuja hapa. Akija hapa inao ni goli. Ni goli la goli, unamfunga kwa wingi wa kete. Unaweza ukaja hapa. Umeona? Kwa hiyo inayo goli. Tuangalie mtindo mwingine hapa. Mtindo mwingine hapa mtu anaweka hii. Akiweka hiyo mwekee ile ile tu. Kwa sababu hapa atakata, utakula. Na utakata, utakula. Inarudi kule tuliko, itarudi kule tulikotoka. Tuangalie mchezo mwingine hapa haraka haraka. Sababu huo mchezo tumesema unaanza mabano, ameshika hapa. Unashika hapa, anashika hapa. Umeona? Anashika, unashika hapa, anashika hapa. Unashika hapa, anakuja huku kucheza sare. Ambayo sare yake wewe utatakiwa tu kufyatuka hapa, kila unakula, anakula, unakula hizi mbili. Umeona? Hawezi akaombea huku kwa sababu utajiunga, utakula hivi, utampiga hapo, utakula hivi. Hii inakuwa goli, sio sare tena. Kwa ili atafute sare ukila hivi, ili apate sare anatakiwa acheze huku. Umeona? Ambako akicheza huku unaweza ukamaliza akila, unapiga hapa, na wewe unakuja hivi, wewe hapo unaweka hii. Kuna mtindo mwingine unaweza usiweke hii, japo kwa mabingwa wengi wao wanaweka hii kwa sababu ndio mchezo wanaojua wengi. Kwa hiyo ili kwenye mashindano mtu atoe sare haraka anaweka hii. Lakini unaweza ukacheza tofauti, unaweza Unaweza ukaweka hii. Umeona? Lakini tuangalie hii ambayo imezoeleka. Ambapo anakuja hapa, unaweza ukaweka, akija hapo unaweka, akija hapo unashika hapa, anakula, unakula. Haya. Hapa sasa pana mwingine anatoka hii hapa akiweka hapa ni sare. Na kwa mwingine anayerusha hivi. Akirusha hivi kila kwenda hivi unafungwa hiyo kwa sababu anapiga hapo anakula, anakula kwenda hivi. Unakuwa umefungwa wewe. Umeona? Kwa umekula kwenda hivi. Akikupiga hivi unatakiwa kula kwenda hivi. Anakula hapa. Umeona? Bado anakuwa amekulenga mbili. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya unamrusha hapo, unashika hapa. Ambapo yeye anacheza hapa. Sasa hapa napo pia ukicheza hivi unafungwa. Kwa sababu yeye anatoka anaenda, wewe ukienda anaenda, ukienda ameshika, ashakata mstari huo. Hao watoto wote hawaendi shule. Umeona? Alafu wewe hizi kete zake zote hizi, wewe kwa mfano ukicheza hivi sijui hizi zote hizi zinaenda kingi. Kwa anakuwa na kingi tatu. Anakufunga hiyo. Kwa hiyo sasa hapa ambapo akishika hivi wewe yeye akiweka hapa, wewe ndio hii uweke hapa. Kwa maana akisema apige hizi mbili, wewe unapiga kiboko hapo unaruka. Anaenda unaenda. Anaenda unaenda, anashika unashika. Anashika unashika. Unapisha huko. Haya. Akisema apeleke kingi wewe unaenda. Hapa lazima atoke kwa sababu si utamtoa. Hapa akisema abaki apeleke hivi, si unamtoa, unashika meja na kwa sare. Kwa hapa lazima atoke. Ambapo akitoka unapeleka kingi, akipeleka unapeleka, akipeleka unapeleka. Akishika hivi bado unamtoa. Akiingia huku unaingia. Umeona? Akicheza sijui vyovyote hivyo wewe nenda tu. Hamna nini, hamna chochote. Kwa hiyo inakuwa sare. Inakuwa sare kwa staili hiyo. Na hata hii hapa unakula. Na hata hii hapa ni sare. Umeona? Sababu unaweza kurusha hivi. Atakula hivi atashika hapa. Hii nayo ni sare, haina bugza. Hapa amekurusha hivi, unakula, unakula. Hapa umemrusha, hapa hapo umeshika, amekuja hii. Umeweka hapa. Kwa mwingine anakukata tu hapa. Wewe unaenda, anaenda. Umeona? Sasa ukiona anaenda hivi, akija tena ukiweka hivi akaweka hapa, hiyo anakusumbua. Umeona? Atakusumbua hiyo. Kwa hiyo hivi we kata tu hapa. Alafu shika. Akienda hivi unaingia. Umeona? Akisema hata acheze huko unapiga tu kiboko, unakula. Hii nayo inakuwa ni sare nyepesi. Kwa hiyo hizo ndo sare na mchezo ya kwenye mabano. Ili video isiwe ndefu sana, tutaishia hapa. Tutatoa tena mwendelezo wa mchezo mwingine kwenye video inayokuja. Asanteni.